Alike kwa unyenyekevu mkubwa ili kuweza kusema na hadhara hii iliyoko mbele yako, lakini pia kumtakia matashi mema mwanao ambaye umemlea kwa miaka miwili na nusu, lakini pia sasa anaenda kuvaa viatu ambavyo kwenye renki na wewe uko hiyo hiyo. Kwa hiyo umemlea na kwa kweli katika malezi ameonyesha umezaa mtoto ambaye amefikia renki hiyo. Karibu sana Baba Jacob kwa neno. Karibu sana. Makofi mengi sana kwa baba. Baba huyo. Asante. Baba Paroko, karibu sana mpendwa wetu.
Padre Shijan, Padre Patrick, Masista, kamati tendaji parokia, kamati tendaji vya vigango, viongozi wote na makatekista, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi leo tuliweza kukaa na Padre Patrick ambaye alikuwa na sisi muda wa miaka miwili na zaidi, tukiwa tunainjilishwa kwa muda huo ya miaka miwili na zaidi, na sisi zote tumeguswa na ukarimu wake, neno lake, mafundisho yake, na tuliweza kukua kidogo zaidi katika imani yetu bila shaka, au sivyo? Na kama tunavyojua, mapadri ni si mali ya mahali fulani au watu fulani, ni mali ya Mungu, na kila padri amechaguliwa kutuma na Mungu kwenda kuinjilisha. Na Padre Patrick alikuwa na sisi kwa muda huo baada ya upadirisho wake. Ya hapo ilikuwa sehemu ya kwanza, alianza utume wake, yaani nchi mpya ilikuwa chekechea yake, na nyinyi mlikuwa walimu au ndio? Sasa amefaulu, kwa hiyo anatuma mahali pengine, sio kama paroko msaidizi, bali kama paroko, ili aongoze waumini, awaongoze Wakristo huko, awafundishe, ainjilishe. Na ingawa anaenda mahali amepangiwa, bado hapo ni nyumbani kwake, au sio Father? Kwa hiyo kumbuke, kama mapadri wengine waliotangulia, wala bado wanaendelea kutukumbuka na kuja mara kwa mara. Ukiwa unapita, ukiwa unakuja, ukiwa unapata nafasi, ukumbuke nchi mpya, uje hapo ni nyumbani kwako, upumzike na utusaidie uinjilishe tena hapo. Kwa leo sisi tunachukua nafasi hii na mimi kwa niaba ya mimi na Padre Shijan na parokia nzima, na tukukutakia kila laheri mahali unapoenda parokia ya Kikunde. Na wengine mlikuwa nasema kwa nini anaenda haraka hivyo, atakupata muda wa kutosha kumwaga mahali anapoenda, ila imeachwa na padri moja na yuko na kazi nyingi, ndio maana yeye amepangiwa aende haraka ili aanze kazi yake. Paroko ambaye alikuwa huko ndio ambaye bado nakumbuka, nafikiri kabla alienda alisoma misa hapa parokiani, Father Mateo, ambaye Mzee mzee hivi alienda kwa likizo, alikupata heart attack, alifariki huko huko India. Na sasa msaidizi ameacha peke yake huko. Ndio maana shirika imeona, mkuu wa shirika ameona ni vizuri Father aende haraka ili aweze kuendelea na utume huko. Na wakati tunamwaga padri wetu, bila shaka tunajua kwamba ingawa alikuja kama padri mpya, tayari alikuwa amezoea, aliwahi kufika hapo kama shemasi, kama brother. Kwa hiyo alikuwa anajua mazingira na vile vile alikuwa na uzoefu ya kuinjilisha, na aliweza kuzoea haraka, aliweza kufanya yale aliyofanya kwa bidii katika parokia yetu. Na leo anapoenda, bila shaka sisi tutamiss, lakini tunajua kwamba tuko pamoja katika kazi yake, katika utume wake, na vile vile na bila shaka atatukumbuka pia katika sala zake. Na sisi kama wanashirika mara nyingi tunakutana kwa mahali na tukio mbalimbali na mkutano mbalimbali na mafungo na kadhalika. Kwa hiyo kwa sisi sio ya kuaga la kibali, ni kumtakia utume mema mahali anapoenda. Kwa Padri Patrick, tunapoenda tunakusindikiza na sala zetu, na kwa niaba yetu Father Shijan atamsindikiza mpaka huko kwake Kikunde. Kesho wanaenda, kesho kutwa ndio watafika huko, ili afike mapema. Jumapili naikuja anaapishwa huko kuanza kazi ya kama paroko. Na pia ujumbe wa matumaini ni kwamba ingawa yeye anaenda, hatukuacha bila usaidizi. Msaidizi mwingine anakuja, bado yuko kwenye likizo baada ya upadirisho wake, ataingia tarehe 25 mwezi huu hapa. Kwa tutakuwa tena watatu. Tunawashukuru pia kila mmoja wenu kama viongozi na Wakristo wa parokia ya Mtimbya Relini kwa ushirikiano wenu mlikuwa unaonyesha katika uinjilishaji hapa parokia, inatuwezesha tufanye yale tunayaweza kufanya kwa bidii na kuongoza kwa uwezo wenu, kwa ushirikiano wenu, kupeleka parokia yetu mbele na katika imani na katika maisha ya kiroho na ya maendeleo. Tunawashukuru sana kila mmoja wenu kwa ushirikiano na hasa kuja leo jioni ili tuweze kumwaga padri na kumtakia kila la heri mahali anapoenda. Kwa hiyo nawashukuru na vile vile na pongezi na mshukuru padri mara nyingine, na safiri salama, fika salama, wasalimie wanaparokia Kikunde huko. Asante sana, Mungu akubariki.
Haitoshi, pasha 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 pasha, choma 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 Kristu. Baba, pokea nasaha hizo. Mimi jamani, kabla sijamkaribisha Baba Patrick, niseme mimi shirika la Mtakatifu Francisco de Sales ndio limenilea mimi. Mimi limenilea nikiwa mdogo kabisa ministranti. Nilianza nikiwa darasa la tatu ministranti. Tulianza sisi na Father Mateo, Padre Mateo tulianza naye sisi, yeye akiwa paroko Rugugu, sisi kigango cha Bukene. Na mimi ndo nilikuwa kipenzi chake kwa sababu alikuwa anaigiza kwenye ile inaitwa defender, ile defender.
Limeandikwa Miva, tunasoma Miva, hata kirefu cha Miva hatujui kipindi hicho. Naingia pale basi anatupeleka vijijini. Tulikuwa tunapenda kwa sababu sisi tulikuwa tunapenda misosi kidogo, unajua misosi. Akitupeleka kijijini kule, padi anakaribisha, oh baba karibu chakula. Mapaja ya kuku sisi ndo anatupa. Haya chukua hii, chukua hii. Tunapenda. Basi tukaenda hivyo, baadaye tukaja tukawa na Johnson pia tumefanya naye kazi. Johnson nikiwa ministranti, Pius nikiwa ministranti tumefanya naye kazi. Baadaye Sani sasa ndo akatukomaza kweli kweli. Sani tumefanya naye kazi tu kijijini kwetu kwa ndio wamenilea hawa Francisco de Sales. Wakawa na seminari yao hapo Morogoro, na mimi nika apply nikapeleka, oh baba ana ndoa, akamstaafisha mama, wakanipiga figisu, wakanipiga chini, na leo tuko pamoja. Siwaone hivyo walinipiga chini. Basi bana ikashindikana, lakini leo tuko pamoja mji mpya, na mimi nimejenga huku, sitarajii kuhama na nyie.